Inawezekana ule msemo unaosema kwamba damu ni nzito kuliko maji umeweza kumkuta mtu mzima Casto Dickson, and of course ni story ambayo wengi wameizungumza na wengi wameifuatilia sana kwenye akaunti za Instagram, lakini pia ikiwa ni social networks kwa ujumla. Hii ni baada pia ya Casto Dickson kuweza kwa mara ya kwanza tangu ikiwa zimepita kama siku 153 hivi, yani kama miezi kadhaa hivi imeweza kupita, sababu ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 7, and of course mpaka leo ni siku kama 153 ambazo zimeweza kupita tangu tuweze kumpoteza kijana mdogo, nazungumzia Patrick, ambaye kulikuwa mkanganyiko wakati wa maziko yake kwamba baba yake halisi ni nani, akiwa anatajwa mtu mzima Casto Dickson ambaye pia anahusika kwenye kipindi kimoja hivi cha kitaa, and of course pia anafanya kazi Clouds na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuwahi kuonesha chochote mshikaji Casto Dickson maarufu kama Commando Kipenzi hakuwahi kuonesha hisia zake kuhusiana na Patrick tangu aweze kufariki, lakini for the first time jana aliandika kunako Instagram account yake kuhusiana na Patrick na kuweza kuandika "Miss you son, RIP", akionyesha kama kumkumbuka. Sasa wale walikuwa wakisema kwamba inawezekana ni mwanaye, basi haya yameonekana wazi kwamba Casto Dickson amemisi Patrick, ikiwa kama damu ni nzito kuliko maji, na of course ameonyesha wazi kwa sababu hakuna ambacho unaweza kukificha ama kigumu kukificha kama hisia. Yani kitu kigumu kwenye maisha kukificha ni hisia pekee. Yani utakapojitahidi ama kujidai pia unataka kuficha hisia, mwisho wa siku lazima iweze kukuonesha kwamba hisia ni ya nguvu kuliko ambacho unakifikiria. Kwa hiyo Casto Dickson inawezekana amechukua muda mrefu, yani siku 153 kuweza kuonesha kumisi. Na of course kama ingekuwa so uzito wa damu, inawezekana labda asingeweza kuandika aliyoandika, lakini kitu ambacho kimeonyesha wazi kwamba damu ni nzito kuliko maji ni baada ya siku hizi ambazo wengi ukizitazama kwa haraka unaweza kuziona chache, miezi 5 ukaiona michache, na of course lakini ikiwa inaelekea ni December, of course tumehesabu zote hizo, tumezi count down, tukaweza kuchukua story hiyo kama unavyoona kwenye picha kuhusiana na Casto alivyoandika hapo "Miss you son". Lakini kitu pekee ambacho ni cha kujifunza pia kwa uzazi, lakini pia watu tofauti ni kwamba usijaribu ku comment ama kumjudge mtu bila kufahamu chochote. Wengi walimcrush Casto Dickson kwenye kipindi ambacho kilitokea ama kipindi kigumu alichokuwa kikipitia, lakini the truth hakuna aliyekuwa akijua. Hivi vyote vinavyotokea sasa hivi vinataka kudhihirisha kwamba yawezekana ukweli ni kwamba Patrick ni mtoto halali wa Casto Dickson, mzee wa vipensa, au sio? Kwa sababu hakuna njia yoyote ya kuweza kuonesha hisia, na sidhani kama alikuwa na njia ya tofauti ya kuonesha hisia tofauti na hii njia aliyoitumia. Mimi ndo ninavyoona yani, au sio? Na vitu vingine kama hivyo. Mshikaji kutokea Sizi Kitani toka Casto Dickson na vitu vingine kama hivyo, Commando Kipenzi ambaye pia alikuwa kwenye mahusiano na Tunda, na inasadikika kwamba tayari kibuti kimechukua nafasi ama tayari wameweza kubwagana. Kwa hiyo yote kwa yote pia still stories zinaendelea na still pia kuna vitu vinaendelea kuchukua nafasi Bongo na nje ya Bongo, tunaendelea kujuza pia. Hii ilikuwa ni jana kuhusiana na Casto Dickson kuweza kuachia kuonesha hisia zake kupitia akaunti yake ya Instagram na vitu vingine kama hivyo. Nikwambie check around, chukua nafasi nyingine pia kufuatilia stories zingine ambazo zimechukua nafasi Bongo na sehemu nyingine kama hizo. Mimi ni Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu na wakati mwingine pia tutaendelea kwa pamoja. Hii ni Raelisha Online TV, subscribe, bonyeza kengele na issue nyingine kama hizo kuweza kuhakikisha taarifa hizi mbali mbali. I'm out.